Jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Busenga iliyopo wilaya Ilemela mkoani Mwanza aitwaye Flora Mshana, umri wake miaka 12, kwa tuhuma za kujiteka yeye na mdogo wake aitwaye Francis Mshana, umri wake miaka 8, huku akimtaka mama yake mzazi ambaye anaitwa Sara Mzelengi mwenye umri wa miaka 42 atoe fedha ili kuachiwa kwao. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo limetokea Julai 3 mwaka 2024 ambapo binti huyo anadaiwa kuiba shilingi 150,000 kisha kwenda kupanga chumba na kumpigia mama yake mzazi simu akidai yeye na mdogo wake wametekwa na mtekaji anahitaji kiasi hicho cha fedha. Kufuatia tukio hilo, Kamanda Mutafungwa ametoa wito kwa wazazi na walezi kuwa karibu na watoto wao ili kutengeneza kizazi bora kijacho. Ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutoka Mwanza. Naitwa Charles TZA.
Siku ya tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 3 za asubuhi, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye anaitwa Sara Charles Mzelengi, miaka 42, na mfanyabiashara mkazi wa mtaa wa Busenga wilaya Ilemela. Alitoa taarifa kuwa watoto wake wawili ambao ni Flora Samson Mshana, miaka 12, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Busenga, na France Samson Mshana, miaka 8, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya English Medium iitwayo Akiba iliyoko wilaya Ilemela. Alidai watoto wake hao wametekwa na watu wasiofahamika na yeye anapigiwa simu na watu hao wakimtaka atoe fedha ili watoto hao waweze kuachiliwa. Ilipofika tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024 majira ya saa 8:30 za mchana katika mtaa wa Shibai ulioko wilaya ya Nyamagana, tulifanikiwa kuwapata watoto hao. Watoto hao walipatikana wakiwa wameomba hifadhi kwenye chumba kimojawapo cha nyumba inayomilikiwa na mama mmoja ambaye anaitwa Agnes Makonzele Magusu. Huyu ana umri wa miaka 57, ni mfanyabiashara na mkazi wa Buhongwa, ambaye nyumba hiyo anaitumia kwa biashara ya upangishaji wa nyumba. Tarehe 3 mwezi wa 7 samahani mwaka 2024, Flora Samson Mshana ambaye ndiyo mtoto niliyemtaja aliiba pesa ya mama yake kiasi cha shilingi 150,000. Sasa hiyo ni katika ufuatiliaji tukapata taarifa hizo, na akaondoka na fedha hizo alizoziiba kutoka kwa mzazi wake akaenda nazo shuleni na akaficha kiasi cha fedha katika daftari zake. Kabla ya kufika shuleni alibadili sare za shule na kuvaa gauni kisha kuondoka na mdogo wake huyu aitwaye Francis Samson Mshana, wakaelekea maeneo ya Buhongwa. Walipofika huko Buhongwa, wakafika kwenye nyumba ya Agnes Makonzele na kumuomba awapatie chumba kwa ajili ya kupanga. Mama huyo alikataa na akamtaka binti huyo awasiliane na wazazi wake. Ndipo binti huyo akaanza kupiga simu kwa mama yake mzazi akimdanganya kwamba yeye pamoja na mdogo wake wametekwa, na akawa anamuomba mama yake amtumie kiasi kingine cha fedha ili kuwapa wale waliomteka aweze kumwachilia. Baada ya ufuatiliaji wa kina uliofanywa na jeshi la polisi, tukafanikiwa sasa kuwapata watoto hao huku wakiwa salama, na tayari binti huyo mtukutu alikwisha nunua godoro moja lenye ukubwa wa futi 3 kwa 6 kwa hizo pesa, lakini pia alikwisha nunua simu aina ya Cherry, simu ya mkononi. Alikwisha nunua pia vyombo vingine vipya kwa ajili ya matumizi ya ndani ambavyo vilinunuliwa na huyo binti ambaye nimesema anaitwa Flora Samson Mshana kwa kutumia zile fedha alizoimuibia mamake mzazi. Na mtoto huyo ameweza kukamatwa na kuletwa katika kituo cha polisi na kuhojiwa zaidi. Katika mahojiano, mtoto huyo alikiri kabisa kwamba hakuna utekaji wote uliokuwa umefanyika, na huyo mama ambaye alikwenda alikuwa anaomba chumba kwa ajili ya kuwapangisha watoto hao, naye amesaidia jeshi la polisi kueleza Kweli, kwa sababu huyo ndiye alitoa taarifa zilizosaidia jeshi la polisi kufikia hatua ya kupata ukweli kuhusiana na tukio hilo. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwakumbusha wazazi kuwa karibu na watoto wao, ambapo inaonekana watoto wengi huko mitaani kwa sasa wanajilea wenyewe. Wazazi wamekaa mbali wakijipa ubize mkubwa, huku wakiwaacha watoto wakijilea na kuwa na maamuzi mengine ambayo si mazuri, kwa sababu mtoto wa umri huo uliotajwa hawezi kwenda kupanga chumba. Ni wakati sasa wa wazazi kukaa karibu na watoto, kufuatilia mienendo yao ili kuendelea kuwalea katika maadili yaliyo mema, na hivyo kupunguza taarifa hizi za uongo ambazo zinakuwa zinafikishwa katika vituo vya polisi kwamba kuna mtu katekwa, na wakati mwingine kuzusha taharuki na hofu kubwa miongoni mwa jamii.